Ule utongozaji wa kumwambia mtu unajua nakupenda sana, nataka nikuoe, nataka uwe mpenzi wangu, hatutongozwi kwa maneno ya hivyo. Yaani huko tayari ikoga zama za zamani, zama za zamani. Kwa hiyo msitutafsiri kwamba we are cheap ndio maana hatutaki kutongozwa, hapana. We are expensive na thamani yetu imepanda, ndio maana hatutaki kutongozwa kwa staili hiyo. Unapotaka kuwa na mtu, kwanza at first tuassume umeshachukua namba yake. Kitu cha kwanza nikwambie mbaba, nikung'ate sikio. Usimpigie siku hiyo hiyo. Usimtext siku hiyo hiyo. Ikiwezekana kwanza hata akikupa namba usimflashback. Ile unachukua namba ya mdada unaisave afu unambipu eti save hiyo ya kwangu. No, mambo ya kizamani sana. Chukua save, kaa nayo. Yaani mpe ile trauma ya kuanza kufikiria, hey, mbona hajani flash? Yaani mpe trauma ya yeye kufikiria wewe kuliko wewe unavyomfikiria. Yaani aanze kuwaza, mbona hajani flash? Mbona sina namba yake? Mwache hivyo hivyo, save namba, achana naye. Na ukishaachana naye, usimtafute siku hiyo hiyo. Wala usimtumie message, wala usimpigie simu, usimtafute, mwache. Yaani usikiwezekana hata wiki. Yaani yeye ndio aanze kumtesa kama yule kachukua namba yangu, mbona anitafuti? Hapo unaanza kumjengea mazingira ya yeye siku utakayomtafuta asitamani kukupoteza kwamba leo kanitafuta. Yaani awe active kukujibu. Sasa wewe siku hiyo umechukua namba unaanza mambo mrembo, nani kakwambia? Usimtafute, mwache. Yaani usiwe na haraka, mwache. Ikiwezekana hata mwezi, yaani usiwe na haraka. Yaani akufikirie, yani yeye aanze kumtesa kwamba mbona anitafuti, mbona anitafuti. Hiyo number 1. Number 2, siku utakayoanza kumtafuta. Number 2, siku utakayoanza kumtafuta, usiwe na kihelehele kuanza kutaka kuyajua maisha yake. Huwa na maswali ya kishenzi sana, utasikia vipi shemeji yupo, shemeji yupo which? Vipi naweza nikakupigia shemeji yupo? Sio, usiombe kuomba kumpigia, bonga moja kwa moja, nenda hewani moja kwa moja, mpigie. Sio vipi naweza nikakupigia au shemeji yupo. Mnaboa haya maswali. As days goes on, utajua kwanza, yani yeye tu utashangaa na anaingia kwenye mkenge wako, anaanza kujieleza. Yani hey, tunaanza tu kujieleza, hujaulizwa. Unaanza tu kujieleza. Anaingia kwenye mkenge wako, anaanza kujieleza personal issue zake. Anaanza tena, usiwe mtu wa kutaka kumjua sana. Short and clear. Yani unajikuta anaanza tu kujieleza, mnazoeana, mnazoeana, yale mazoea yakishaenda vile yanapeleka kwenye mahusiano automatic bila kuambiana, unajua mimi nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu hivi na hivi. Yale mazoea automatic yanaenda kwenye mahusiano. Huwa mnaboa, mnaboa, mnaboa. Mnavyoanza maswali, mna maswali yenu fulani ya kijinga kweli, maswali ambayo hatuyapendi. Umekula? Ni kama nimekula unataka nini? Wewe kama unataka ni ile, unataka kunitoa lunch, nipigie simu, mama, tunaweza kwenda lunch leo. Inatosha. Lakini maswali umekula? Kwa hiyo nikisha kujibu nimekula, nimekula sasa itakuwaje? Au unaweza kanitumia tu hata ka 10,000. Okay, nimekutumia hii 10,000, nenda lunch. Maswala umekula uga yanakera. Umelala na nani? Shemeji yupo? Naruhusiwa kupigia mpaka saa ngapi? Swali gani hilo? Wewe piga hata saa 9 usiku, kama na nafasi ya kupokea nitapokea. Na kama sitaki unanipigia saa 9 usiku, as long ukipiga saa 9 usiku nikishapokea nitakwambia next time usinipigie saa 9 usiku. Lakini kwanza kuna swali, nikupigie mwisho saa ngapi? Hayo ni maswali ya less confidence. Yaani wanaume ambao hawajiamini wana less confidence wana maswali ya hivi. Kwa nini unataka kumuonyesha mwanamke kwamba huna confidence? Why? Why? Mnaboa, mnaboa. Mwanamke mzoee, mjengee mazoea. Yeye mwenyewe ataingia kwenye mkenge, utajua maisha yake, atakusimulia kama ameolewa, atakusimulia kama yuko single, atakusimulia kama ameachika na heartbreak, atakusimulia kama single mother, yani atakusimulia tu. Msiwe watu wa kujifanya yani mnajia, halafu kujali hakuko hivyo kwamba eti umuulize ulize umeolewa, umekula ndo kujali, huko sio. Kitu kingine cha mwisho, kuwa karibu na matatizo yake. Yani jitahidi kujua, yani bila kumuuliza, yani jitahidi kujiweka karibu anapokuwa na shida. Support her kama iko ndani ya uwezo wako. Support her, but kwenye kusupport usimpe 100%. Yani kwa mfano kakupigia simu, labda nina shida fulani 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 fulani, labda inahitaji 300,000. Kama iko ndani ya uwezo wako 300,000, usimpe 300,000, mpe laki.
200,000 jipambanie. Unampa yote we babake mzazi, eh? Yaani usijifanye una kihelehele sana cha kujali, you give everything. Mweke mtego hapo katikati na usimnyime kabisa. Yaani mpe some amount aone unajali. Maswala ya, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mtu anakuelezea tatizo lake na wewe sasa unafanyaje? Unamtoa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Nitaendelea kuwapa nondo zaidi.
I wonder.